Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakina uwezo kabisa wa kushinda hata kitongoji bila kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo vyama vya upinzani hususan Chadema inapambana na dola. Dola ndio imeishikilia Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mifumo ya nchi hii, taasisi zile zilizopaswa kuwa huru kwa mujibu wa katiba hii mbovu, na Iringa haijatajwa kwenye tume ya Chande, watu walikufa hapa. Uongo kweli? Waliuawa watu kama digidigi. Mimi dhamira yangu ilinisuta, na kabla sijasahau yale mauaji yalivyotokea, mtoto wangu wa kiume wa miaka 8 akasema, baba, mimi na kaka zangu wawili, kama tungekuwa miongoni mwa zile maiti za Mwananyamala, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Lilikuwa swali gumu nilivyokaa familia zangu. Dhamira yangu ikanisuta kipimo cha uharibifu cha uuaji wa aina hile hata wakati wa vita vya Kagera haijawahi kutokea. Ndio maana nikaamua kusalenda nipate amani. Na Wajapani wanasema kama umepanda treni inaenda mahali ambako huendi kwa makosa, shuka kituo kinachofuata. Na ndio maana nimeshuka. Mifumo ya nchi hii kama nilivyosema, mahakama inapaswa iwe independent, jeshi la polisi linapaswa liwe huru, jeshi la wananchi linatakiwa liwe huru. Nchi inalindwa mipakani na jeshi la wananchi, ni sawa kabisa, lakini nchi ulinzi wake mkubwa ambao ni roho ya taifa ni pale mahakama zinatoa haki bila kupendelea itikadi ya chama. Roho ya taifa ni polisi ambayo inalinda usalama bila kupendelea itikadi za vyama. Leo jeshi la polisi, unapokuwa Chama cha Mapinduzi unapata huduma nzuri zaidi kuliko unapokuwa Chadema. Pale ambapo roho ya taifa, mahakama, bunge linaposhindwa kuwa chombo cha wananchi, migogoro lazima itokee katika nchi, kwa sababu hizo ndio roho. Jeshi halilindi mipaka, nchi hailindi kwa mipaka tu, ni vile vyombo vyake vinapokuwa vinatoa huru, vinatoa haki kwamba kila mtu mbele ya sheria awe chini. Nikisimama mimi wa Chadema nikikosea na akisimama wa CCM, jeshi la polisi linatakiwa litoe haki sawa. Lakini kwa sababu mfumo umeharibika, wakubwa wa vyombo hivi ni maswaiba, ni wanufaika wakubwa, wanatoa upendeleo kwa Watanzania, na hii ni hatari kwa sababu tutakuja kugombana zaidi ya tarehe 29 Oktoba.